Hackers wameweza kuhaki akaunti nyingi za WhatsApp duniani kote ili kuweza kujipatia kipato na bado wanaendelea kuhaki mamilioni ya watu. Sasa sisi tutakachokifanya hapa, tutapita katika maeneo manne tofauti tofauti ili kuweza kuzuia tatizo hili. Eneo la kwanza ni kwa nini wanaihaki akaunti yangu? Ni kivipi na hakiwa akaunti yangu? Cha kwanza kabisa huwa naweza nikapata verification code ambao hata mimi nakuwa hata sitambui ya wapi. Jua hapo ndugu yangu umekwenda. Lakini vile vile unaweza ukaangalia kwenye akaunti yako umelogiwa kwenye akaunti nyingine ambayo wewe huifahamu. Unakuta unapata OTPs unazituma kutoka kwa mtu ambaye humjui, basi hapo unaweza kaihaki akaunti yako. Vile vile unakuja weka two steps verification kwenye akaunti yako, basi unaweza ukahaki akaunti yako. Sasa hebu tufanye hivi, tuanze na eneo ambalo ni la kwanza kabisa, ni namna gani ambavyo unaweza kujitoa katika hiyo hacking. Eneo la pili hili ni namna gani unaweza kujitoa katika hiyo hacking. Utaingia kwenye WhatsApp yako, utaona kama hivi WhatsApp yangu mimi imehakiwa. Sasa nitakachokifanya uta uninstall ile WhatsApp yako, kisha utaingia kwenye upande wa Play Store, uta download WhatsApp upya. Ukishaifungua, ukisha continue utajaza namba yako. Sasa watakwambia connect account yako ya mwanzo kutoka kwenye ile simu ya mwanzo kuja hii simu ya sasa hivi. Utakataa, utagusa pale chini sijapata kodi. Utagusa hapo chini sijapata kodi. Ukishagusa watakwambia uchague maeneo matatu. Sasa kama unayo namba kwenye simu yako hiyo uliohamishia, basi utagusa missed call. Kama hauna utagusa receive code kutumia message, ambayo inatakiwa ufanye kitendo cha haraka sana kuverify ile kodi yako ukishaweza kutumiwa. Ukishamaliza hapo, utaenda tu ndani kama kawaida, wala pasikutia hata kigugumizi. Ukishaingia ndani hapa, mimi nitakachokifanya ni kuskip. Nikisha skip nitajaza jina langu kama kawaida, na hiki kitendo unatakiwa ukifanye haraka sana, kwa sababu ukichelewa akaunti yako itakuwa inazuiliwa. Ukishamaliza hapo, hizi nitaziskip zote ambazo nitakuja nikuonesha hapo baadaye namna ya kuadd email, passcode ili kuweza kuzuia namna ya kuweza kuhakiwa. Hilo ni eneo la kwanza. Sasa unachotakiwa kukifanya ni kureset ile pini yako ambayo ulikuwa unaitumia mwanzo, hasa pini ya simu yako. Unaweza ukariseti ukabadilisha pini na kwenye account. Sasa eneo la tatu ni namna gani ya kuzuia kuhakiwa kwenye account yako. Eneo la kwanza ni la kuangalia link ambayo ime be connected kwenye device yako. Utaenda kwenye dot tatu hizo juu kulia, utaingia kwenye link. Utaona kama hapa account yangu ilikuwa imeunganishwa na window. Mimi nita log out hiyo account sifahamu. Kwa hiyo hilo eneo la kwanza ambalo unaweza kuzuia wewe kuhakiwa au kutumika katika kifaa kingine. Mpaka hapo nitakuwa nimeshamaliza. Eneo la pili ni kwenda kwenye settings, kisha utaingia kwenye account. Utaanza na kwenye notification, security notification, utaiwasha, utaiacha iwe wazi. Eneo la pili ni passkeys. Passkey utagenerate hapa, utaenter passkey yako. Utatumia email ambayo wewe unaitaka. Mfano mimi nitatumia Graphics Infos kwa sababu ndio channel yangu hii. Kwa hiyo ukisha chagua hiyo email, kama unao moja uta continue, kisha hapa nitaficha nijaze code yangu, passkey yangu ambayo naitumia kuingia katika WhatsApp. Kisha maliza hapo, nita confirm kama hivyo, utaona tayari passkey imekaa. Na hii inasaidia sana, hii inasaidia sana passkey. Yaani mtu mpaka akaifahamu passkey yako, afahamu security yako, itakuwa ni uongo. Sasa eneo la pili ni la tatu ni email. Uta add email kwenye account yako. Mfano mimi hapa nitabonyeza add email, kisha nitaweka email yangu ile ambayo naitumia kwenye graphics. Ni email ambayo mtu akitaka kuingia itaniletea taarifa. Kwa hiyo mpaka hapo nitakuwa nishamaliza na ime be verified. Na eneo la mwisho ambalo ni eneo kubwa kabisa ni two step verification. Hili ni la muhimu sana, bora usiadi hiyo mengine, lakini hili ukaweza kuliadi two steps verification. Watu wanajisahau sana eneo hili.
Simu nyingi hazina two steps verification kwenye account ya WhatsApp, ndio maana zinahakiwa. Na hili nimeshalitangaza vya kutosha, hasa mazimbu ndani kule. Kwa hiyo mimi nitaingia kwenye two steps verification, nita turn on, kisha nitajaza namba zangu ambazo nitakuwa nazitumia kuingia inapotokea nahamisha account kutoka kwenye simu yangu kwenda simu nyingine. Mpaka hapo two steps verification imewaka. Kama kwako haijawaka, utaendelea kusubiri, baada ya masaa 2 utajaribu tena. Mpaka hapo nitakuwa nimeshamaliza. Na la mwisho kabisa, ndugu yangu, hebu nenda YouTube, subscribe bwana channel yetu ya Graphics Infos. Hata kama sasa hivi uko YouTube, subscribe hapo, si kazi. Takushangaa hausubscribe. Washa all notifications ili uweze kupata masomo yetu kama haya bure kabisa.
رجل يرصد في